That dares the word of the Lord. I like people that dares the promises of God. If the Lord says you are the top and not the bottom, then you have to dare God to be the top. Praise the name of the Lord. If the Lord says you are rich and you are not poor, then you should allow yourself to be rich and not poor, because it is the word of the Lord. Hallelujah. Can I hear somebody say amen? Amen. So Peter dared the Lord and he said, Lord, if it is you, if it is you that is walking on the water, if it is you, allow me to come. Allow me to come. Praise the name of the Lord. Can I get a better amen? Allow me to come. Yet Peter knows his identity in God. Peter realizes his identity in Christ. Praise the name of the Lord. Amen. And he's not willing to fear the ghost if Jesus is in the area. He's not willing to fear if surely it is the Lord that is coming. Praise the name of the Lord. He's not willing to fear if it is the Lord that is telling him, come. Bwana Yesu asifiwe. So Peter akaanza kutembea juu ya maji. Yaani nataka uangalie imani ya huyu mtu. Sijui kama ushawahi jikuta kwa lake. There are many lakes around. The other day we went to Lake Nakuru. Praise the name of the Lord. There are beautiful lakes. And somebody is telling you, come. You walk on the water. Praise the name of the Lord. And Peter was strong enough. He had faith enough. And he dared to walk on the water. Bwana Yesu asifiwe. Akashuka juu ya boti. Akaacha wale wanafunzi wengine 11. Akasema mimi nitatembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Na akaanza safari. Na Peter akatembea juu ya maji. Akatembea juu ya maji. Akatembea juu ya maji. Alipofika karibu na Yesu, Bwana Yesu asifiwe. The Bible says kukawa na upepo mkubwa sana. Upepo ukafurutana mkubwa sana. And Peter lost focus on Jesus. Praise the name of the Lord. Can I hear somebody say amen? Yaani Peter akakosa sasa kuangalia Yesu, akakuwa distracted by what was happening on the side. Akaanza kuangalia upepo ni mwingi sana. Na unajua maji kukiwa na upepo, vile maji huwa inajifanya inakuwa kama waves. Praise the name of the Lord. So he started focusing on the waves and he lost his focus on Jesus. Praise the name of the Lord. He started focusing on the destruction and he lost his focus on Jesus. Bwana Yesu asifiwe. He started focusing on what could happen and he lost his focus on Jesus. And the Bible says immediately he lost his focus on Jesus, he began to sink. Praise the name of the Lord. Can I hear somebody say amen? He began to sink. Alipotoa macho yake kwa Yesu, akaconcentrate na waves, akaconcentrate na wind, akaconcentrate na makelele ya maji, alianza kwenda chini ya maji. He started to sink. And the Bible says he cried to Jesus, Lord, save me. Praise the name of the Lord. The same man who was so strong, who was willing to walk on the water, is now crying to Jesus to save him. Why? Because he lost his focus. Praise the name of the Lord. He decided to concentrate on what was going around. He forgot that he had a call with the Lord. Bwana Yesu asifiwe. He forgot that Jesus was also on the same water, walking on the same water. He forgot. Na wakati mwingi hivyo ndivyo tunafanya. We doubt. And Jesus looked at him and asked him, Peter, why did you doubt? Mbona umetia shaka? Tulikuwa tunaendelea vizuri, mbona umetia shaka? Tulikuwa tunasonga vizuri, ulikuwa unatembea vizuri, mbona umetia shaka? Na hiyo ujumbe wa siku ya leo ni ujumbe wetu kama kanisa, ni ujumbe wetu kama washirika wa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mbona tunatia shaka na Mungu?
Can I hear somebody say amen? Amen. I'm going to give you a very sad story of John the Baptist. Yani Yohana anaitwa kwa Yohana nani? Bwana Yesu asifiwe. John the Baptist. John the Baptist was a miracle baby. Alizaliwa na Zakaria and Elizabeth. Praise the name of the Lord. Nataka tutembee vizuri na wewe katika hiyo story. Nataka uone shaka, kutia shaka mahali kutakufikisha. Akazaliwa na Elizabeth na Zakaria. Alizaliwa aje? Elizabeth alikuwa tasa kwa muda mrefu sana. Lakini wale couple, that is Zakaria and Elizabeth, they continued serving the Lord even when they never had a child. Praise the name of the Lord. Wakasonga tu na kumtumikia Mungu, wakaendelea tu na kumtumikia Mungu hata kama hawakuwa na mtoto. Siku moja Zakaria akiwa kwa madhabahu, Bwana Yesu asifiwe, akatokewa na malaika wa Mungu ambaye anaitwa Gabriel. Gabriel akamwambia Zakaria, your wife will carry a child. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mtoto ataitwa John. Lakini Zakaria anapojiangalia miaka yake, anapokumbuka mke wake vile amezeeka. Praise the name of the Lord. Can I hear somebody say amen? Amen. Zakaria akatia shaka. Akasema, I don't think that one is possible. Akatia shaka. Naye Gabriel, kwa sababu hakuwa na time ya kuwaste, akamwambia, kwa sababu umekosa kuamini, na mimi ni malaika wa Mungu ambaye husimama in the presence of the Lord, hautaongea tena mpaka mtoto azaliwe. Praise the name of the Lord. Kumbuka Zakaria ako kwa madhabahu, watu wanamngojea huku nje amalize kutoa ibada ndio aende nyumbani. Lakini Zakaria alipotoka kwa madhabahu akawa hawezi ongea na mtu. Akiulizwa kitu anasema he cannot talk. Praise the name of the Lord. Na Zakaria akaenda nyumbani. Lakini kama vile neno la Mungu lilikuwa limesema, mke wake akapata mimba. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya miezi 9 Elizabeth akajifungua mtoto wa kijana, na wakaanza kuulizana mtoto ataitwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa wanaulizana, wale wazee na wamama walikuwa pale wakasema, hapana, tuulize babake. Na walipoenda kumuuliza Zakaria, mtoto amezaliwa na ni mtoto wa kijana, tutamuita nani? Hapo ndipo Zakaria aliongea. Praise the name of the Lord. Akasema mtoto ataitwa John. And John was born. Bwana Yesu asifiwe. John akazaliwa akiwa mtoto very different, kwa sababu alikuwa na assignment ya kutengeneza njia ya Yesu kupitia. Bwana Yesu asifiwe. So John was born. John akaanza injili, akahubiri injili, akaenda akiencourage watu, na akawa anabatiza sana. He was baptizing at River Jordan. Bwana Yesu asifiwe. So siku moja, to cut the story short, John akiwa anabatiza watu katika mto wa Jordan, akaangalia hivi akaona Yesu ambaye alikuwa cousin. Praise the name of the Lord. So Jesus is a cousin to John. Bwana Yesu asifiwe. So they are close family. Akaona Yesu akikuja kubatizwa, na John akaresist kidogo kubatiza Yesu.
Anza. Yesu akatafuta wanafunzi 12 akaanza injili. Naye John anafanya injili na wanafunzi wake. Siku moja, Matthew chapter 11, mahali tumesoma, kukawa na mtu aliyekufa anaitwa Philip, akaacha mke wake, na kukawa na mfalme pale aliyetaka kuoa huyo mke. Praise the name of the Lord. Na yule mwenye aliingilia haya maneno ni nani? Ni John. John akaingilia akasema it is not right. Praise the name of the Lord. So siku moja mfalme akawa na sherehe, sherehe kubwa sana ambayo aliita watu wakubwa, prominent people were in that party. And the Bible says yule mfalme akatangaza jambo. Bwana Yesu asifiwe. I want to read for you because it is very interesting. Turudi mahali tulikuwa tunasoma nikusomee. It's a very interesting word that I want to share with you today. Matthew 14. About doubting. Doubting, doubting, doubt. You will not doubt in the name of Jesus. The Bible says in now tuko 14 verse 1. Tulikuwa 22. Sasa enda huko juu kabisa uone verse 1. The Bible says, at that time Herod the Tetrarch heard the reports about Jesus. And he said to his attendants, "This is John the Baptist. He has risen from the dead. That is why miraculous power are at work in him." Tuangalie verse 3. Now Herod had arrested John and bound him and put him in prison because of Herodias, his brother Philip's wife. For John has been saying to him, "It is not lawful for you to have her." So Herod wanted to kill John, but he was afraid of the people because they considered John a prophet. Now look at the next verse, verse 6. Nataka tusome vizuri. On Herod's birthday, the daughter of Herodias danced, and the guests were pleased, and the guests were pleased so much that he promised with an oath to give her whatever she asked. Prompted by her mother, she said, "Give me here on a platter the head of John the Baptist." The king was distressed, but because of his oath and his dinner guest, he ordered that her request be granted and had John beheaded in the prison. His head was brought on a platter and given to the girl who carried to her mother. John's disciples came and took his body and buried it. Then they went and told Jesus. Praise the name of the Lord. Hapa kuna kastori kengine very funny kana happen hapa in the book of Matthew. Kuna birthday imefika ya Herod, who is the king. Na Herod, kuna kasichana kanaimba vizuri sana, kana dance vizuri sana. Na huyu mfalme akawa ametoa nadhiri mbele ya wageni, akasema huyo mtoto akiimba vizuri, whatever she shall ask I will give her. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo msichana alipomaliza kudance, na Herod akamuuliza, "What can I give you?" Alienda kuuliza mamake, who was Herodias. Na Herodias the mother had an issue with John the Baptist. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Herodias akasema, enda uitishe kichwa cha John the Baptist kikiwa kwa sahani. Praise the name of the Lord. Na wakati hiyo message ilimfikia mfalme, inasemekana ya kwamba akawa na wasiwasi wa kuenda kuua John the Baptist, lakini kwa sababu alikuwa ametoa nadhiri mbele ya wageni, Bwana Yesu asifiwe, ikawa ni lazima afanye Ushawahi ingia jela? Lakini John alipowekwa jela alishikwa na uoga. Praise the name of the Lord. Na kile kilichosababisha mwisho wa John kuwa this painful ni kwa sababu at one part of his life he doubted that Jesus was the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yohana alishikwa akawekwa jela na akaona kabisa amefungiwa. Kumbuka alikuwa nabii anayetembea akihubiri Injili na makundi ya watu yanakuja kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Alikosa nguvu, kama vile wengi wetu huwa tunakosa nguvu, kama vile wengi wetu saa hii wamekosa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. And the Bible says akaita wanafunzi wake wawili, akawatuma kwa Yesu, akawatuma na this message, akawaambia muende kwa Yesu, mkimpata mumuulize hili swali. And I will read you the question. Are you the one who is to come, or should we expect someone else? Praise the name of the Lord. Yani John the Baptist doubted. Kama vile Peter alitia shaka kutembea juu ya maji, akaanza kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo naye John akiwa prison alitia shaka na akaanza kuzama. Let me tell you something. Ila wakati utatia shaka, praise the name of the Lord, na jambo ambalo Mungu alisema hadharani, alafu utie shaka, kile kinafanyikanga kwa maisha yako ni kuzama. Praise the name of the Lord. Kuna kitu tunatakiwa kuombea. We should be praying that we should not doubt the word of the Lord. We should be praying that we should not doubt the promises of God. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati wetu wa kujaribiwa ukifika, juu utafika na hata umefika. Praise the name of the Lord. Our time to be tested has come. We should be very strong in faith. We should be very focused in faith. Hatutakiwi kutia shaka hata kwa dakika moja. Bwana Yesu asifiwe. Let me get a better amen. Let me get a better amen. Let me get a better amen. Let me get a powerful amen. Let me get a powerful amen. I came to encourage you today ya kwamba hata ukiona giza mbele yako, hata ujikute uko peke yako, peke yako, peke yako, praise the name of the Lord, hutakiwi kutia shaka. The moment you doubt the word of God, the moment you doubt the power of God, the moment you doubt the promises of God, unaanzanga kuzama. You start sinking. And sinking can be very dangerous. Let me give you an overview of these two stories. Wakati Peter alidoubt, alisema, "Lord, save me." Praise the name of the Lord. Na Yesu akamfikia kwa mkono, akafanya nini? Akamuinua na akamuuliza swali moja, mbona ukatia shaka? Peter akaokolewa. Lakini wakati John alijikuta kwa jela, akajiuliza maswali mingi sana. Mimi ni mtumishi wa Mungu, mbona niko kwa jela? Mbona Yesu akakubalia haya yanifikie? Praise the name of the Lord. Akatumana, go and ask Jesus if he is the one. The Bible says Yesu alijibu hivi. Aliambia wale wanafunzi waliotumwa wawili. Yesu akafanya miujiza pale, akaponya watu ukoma, akafufua wengine, akaponya wengine, akafanya ishara na miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akawaambia wale wanafunzi wa Yesu, endeni mumwambie John vile mumeona, watu wanaokoka, watu wanaponywa, viwete wanatembea, vipofu wanaona. Praise the name of the Lord. Yaani Yesu hakuwa na ujumbe mwingine. Na wakati wale wanafunzi walirudi kwa John, wakamwambia this is what we saw. Hapo ndipo tunasoma in the book of Matthew, Herod akitumana kichwa ya John ikatwe. Bwana Yesu asifiwe. Can I hear somebody say amen? Bwana Yesu asifiwe.